Ikiwa leo ni siku ya makazi duniani, baadhi ya wakazi waishio eneo la bonde la Kinondoni Mkwajuni jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwasaidia maeneo yatakayowawezesha kuondokana na adha zitakazowakabili kwa sasa katika eneo hilo. Ntibashima Edward yeye amewatembelea wakazi hao na kuandaa taarifa yake inayosoma kwako na Tamimu Adamu.
Jiji la Dar es Salaam linalokadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya milioni 5 limeendelea kuimarika kila itwapo leo. Kwa wakazi waishio bonde la Kinondoni Mkwajuni, moja ya maeneo ya jiji hilo la Dar es Salaam, kwao kila itwapo leo ni afadhali ya jana. Hawana makazi ya uhakika tena baada ya yale ya awali kubomolewa. Wazee hawa ni miongoni mwa wakazi wa eneo hilo ambao wamedai kuwa maisha yao yameanza kushika hatamu eneo hilo tangu miaka 70 wakiwa bado mabinti.
Nimekaa hapa kuanzia mwaka 70, niko hapa, nimezaa, nimejukuu, niko hapa. Lakini mwaka huu, tuseme ni mwaka jana, mwezi wa 12 tarehe nimezisahau, tumevunjiwa hapa. Yaani hatuna hata mwelekeo kwa kweli.
Tumezaa hapa, tumezeekea hapa. Tunaiomba serikali itusaidie. Hatuna sehemu yoyote ya kwenda na watoto, tunalala nje.
Wakazi hao wanakiri kuwa ni kweli eneo hilo ni hatarishi, lakini wapi pa kwenda ndiyo kilio chao kikubwa, kama wanavyopeleka ombi lao kwa serikali.
Hatuwezi kugombana na serikali kwa sababu serikali imetamka kwamba ni sehemu hatarishi, na sisi tunakubali kweli ni sehemu hatarishi. Kwa upendo serikali inavyotupenda, tunaomba itupeleke sehemu ambayo ni salama.
Kuishi katika vibanda kama hivi hakuna mtu anayependa. Tunapenda tuwe na makazi bora. Kwa hiyo tunaomba serikali ilione hili kwamba ni muhimu. Na wanaosema kwamba sisi tumelipwa, sisi hatukulipwa.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu bilioni 1.6 duniani hawana mahali pa kulala na wengine milioni 10 hufa kila siku kutokana na magonjwa yanayoweza kutibiwa kutokana na hali hiyo.